Kama ilivyo kwenye idara nyingine za maabara. Kwa kuna stain mbalimbali, kuna rangi mbalimbali ambazo zinatumika kwenye idara hiyo. Sasa leo tujaribu kuangalia stain maarufu ambayo inatumika kwenye idara hii ya hematology. Stain maarufu, nikisema stain naongelea rangi ambazo ni hizi hapa. Zipo za aina mbalimbali, lakini kuna stain maarufu ambayo inatumika kwenye idara hii ya hematology. Hii stain maarufu inayotumika kwenye hematology inaitwa Romanowsky stain. Romanowsky stain na Romanowsky stain hizi hapa ambazo tumezoea kwenye Falcon, the Falcon tubes ambazo zina batch na component hizi hapa ambazo ziko kwa ajili ya kufanya stain. So Romanowsky stain hizi ni neutral stain. Neutral stain kwa sababu zina sehemu mbili, zina acidic part na basic part. Kwa zinatengenezwa kwa mchanganyiko wa oxidized methylene blue ambao huwa tunaita ni kama azo dyes, lakini pia tunakuwa na eosin. Kwa hiyo kuna part fulani ambayo ni eosin, kuna part nyingine ni oxidized methylene blue. Hizi azo dyes tunaweza tunasema tunaziita azo dyes au tunaita oxidized methylene blue. Ni huwa ni basic dyes, huwa zina nani, zina asili ya basic. Kwa hiyo maana yake stain ni stain ambazo zinakuwa na sehemu mbili. Inakuwa na acidic part, inakuwa na basic part, ambayo lengo lake ni kutarget hizi sehemu za seli. Kuna sehemu ya seli ambayo ni nuclear huwa na acidic part, kuna sehemu ya seli ambayo ni cytoplasm ambayo ni basic part. Kwa hiyo zinajigawa. Acid ataenda kwenye basic part ya cell, alafu basic ataenda kwenye acidic part of cell. Kwa hiyo zitakuwa zina exchange in that way. So tunasema hivi, hizi azo dyes kutoka kwenye Romanowsky stain huwa zina bind acid nuclei na matokeo ni rangi ya blue au tunaita purple color, ambayo hii rangi ya blue au purple color ndio itakuwa ndio rangi ya ile nuclear cell. Lakini pia kuna eosin dyes ambayo ni component ya pili ya hizi Romanowsky stain, huwa ni acidic dye ambayo huwa inakuwa attracted na kubind kwenye cytoplasm ambayo ni alkaline. Ile cytoplasm ya cell huwa ni alkaline in nature. Kwa hiyo hii acidic part ya stain itaenda kubind kwenye cytoplasm ambayo ni alkaline au nasema ni basic in nature. Alafu ina produce red coloration, rangi nyekundu, ambayo hii rangi nyekundu itakuwa ndio rangi ya cytoplasm ya cell. Kwa hiyo tutakuja tutaziona zile seli zetu, tutakuwa tunaziona zile seli zetu kwa rangi hizo. Itakuwa nuclei utakuwa unaiona na utaiona na rangi ya methylene blue, lakini pia na cytoplasm utaiona na rangi ya eosin, ambapo mwisho wa siku tunaweza tukapata demarcation. Kwa hiyo ukiziangalia zile white blood cell utazikuta kwenye namna hiyo. Sasa Romanowsky stain, mchanganyo wake wa mwanzo ulihusisha baadhi ya component ambazo zilikuwa kidogo ziko aged, zimekuwa na umri mkubwa kama zime expire hivi, ambayo component ambayo basically ilitumia ni methylene blue, ambapo methylene blue ilikuwa kidogo imekaa muda mrefu, kwa hiyo haikutoa results nzuri, ilitoa structures fulani ambazo tunaita use. Kwa hiyo sasa walikuja wanasayansi wengine kwa ajili ya kuboresha ile stain tuweze kupata stain nzuri ambayo tunaweza kutumia kwa ajili ya analysis kwenye idara ya hematology. Kwa hiyo wale wanasayansi wengine walikuwa watu watumia skills na science na basic science ya Romanowsky, lakini baadaye tuweze kupata stain ambazo ni bora na zinaweza kutusaidia. Sasa kuna stain mbalimbali ambazo zilikuja kugunduliwa baada ya hapo, ambapo tunasema hivi stain zinazohusiana na zinazotokana na aina ya Romanowsky stain inahusisha stain mbalimbali kama ifuatavyo, ambapo kutakuwa na stain hii hapa ambayo tunaita Giemsa stain. Kuna hii Giemsa stain. Hii Giemsa stain iligunduliwa na jamaa anaitwa Gustav Giemsa mwaka 1992 mpaka 1934. Lakini pia kuna stain nyingine kama za kina Jenner. Kuna Jenner stain, Jenner stain iliyogunduliwa na Alois Leopold Jenner mwaka 1899. Lakini pia kuna stain ya Wright stain. Wright stain ambayo iligunduliwa na James Homer Wright mwaka 1902. Lakini kuna stain ambayo ni combination ambayo ni Wright Giemsa stain iliyogunduliwa na kazi ya Giemsa na Wright, walikuja wakapata combination ambayo inaitwa Wright Giemsa stain. Lakini kuna Field stain, kuna Field stain pia kama part ya stain. Kuna May Grunwald stain iliyogunduliwa na Richard May akishirikiana na Ludwig Grunwald mwaka 1892. Lakini pia kuna stain ambayo inaitwa May Grunwald Giemsa na Leishman, kuna Leishman stain ambayo iligunduliwa na Carl Reuter akishirikiana na William Leishman.
Sasa hizo ni stain mbalimbali ambazo zote zina basic principle moja, zina acidic part na basic part, na mwisho wa siku zina acidic part ya stain inaenda ni part kwenye cytoplasm ambayo ni basic part ya cell, lakini pia ile part nyingine ambayo ni basic part ya stain ambayo inaenda kwenye part kwenye nuclear ambayo ni acidic part. So technique ya Romanowsky stain pia tunaita Romanowsky Giemsa stain. Hii kwa jumla ni prototypical stain. Prototypical stain technique, yani ni chaguo la kwanza kati ya stain zote tunazotumia tunaweza kutumia huko kwenye idara ya hematology, ambayo inatumika sana kwenye idara yetu ya hematology, yani the study of blood, na kwenye cytology, yani the study of diseased cells. Kiuhalisia tunasema hivi, Romanowsky type stain zinatumika ku differentiate cell kwa kutazama kwenye microscope, yani microscopic examination kwenye pathologic specimen, hasa blood na bone marrow films, na pia kwenye ku detect parasites wa damu, yani tunasema wale blood parasites kama tunasema kina Leishmania, kina Toxoplasma, wakina Plasmodium, wakina Babesia, Babesia microti divergens, Babesia, kuna microfilaria wale ambao ni kama microfilaria kama Loa loa, Wuchereria bancrofti, Brugia malayi, Brugia timori, Mansonella ozzardi, Mansonella perstans, zile zote microfilaria. Hizo ni blood parasites. Kwa hiyo hizi Romanowsky stain indeed huwa ni stain ambazo zinasaidia sana pia kuona hao blood parasites kwa examination. Hii stain technique ilipewa jina hilo baada ya mphysician Mrusi aliyeitwa Dmitri Leonidovich Romanowsky mwaka 1861 mpaka mwaka 1921, ambaye alikuwa wa kwanza kutambua umuhimu wake kama blood stain. Kwa tukitoka hapa kwenye Romanowsky stain, kuna stain nyingine ambayo imekuja imetumia skills kama mwendelezo wa Romanowsky, ingawa okay, the first choice kwenye idara ya hematology ni Romanowsky stain. Kwa stain technique nyingine ukiachana na Romanowsky ni Bielschowsky stain technique iliyogunduliwa na Ernest Bielschowsky, ambaye imeripotiwa na kufanyiwa demonstration kama stain tarehe 15 mwezi Juni mwaka 1890, na kwa mwaka huo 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 ilifanyika publication ya paper. Okay, kwa hiyo tusema kwenye hizi hematological stain, modification ya hizi hematological stain tunapata batch kama hizi hapa ambazo unakuta kwenye component zake tunakuwa na hii part kama fixative kwa ajili ya kufanya fixation, lakini pia tunakuwa na IMA3 solution 1. Kwa hiyo kuna hii solution 1, lakini basically ukiangalia kwenye hii solution 1 ina acid red. Kwa hiyo ina act kama eosin ambayo ni acidic part of stain ambayo itakuja ita stain sehemu ya cytoplasm ambayo ita appear red that way. Lakini pia kuna hii solution 2 ya hii reagent ambapo kwenye solution 2 hii ukiangalia ina methylene blue trihydrate. Kwa hiyo hii ni methylene blue ambayo ina rangi ya blue kwa ajili ambayo ni basic in nature kwa ajili ya kustain part ya cell ambayo ni acidic. Kwa hiyo hii basic part itakwenda kwenye part ya cell ambayo tunaita acidic ambayo ni nuclear cell. So basically hizi package hizi hematological stain ndio ambazo tunazitumia kama uwakilishi wa Romanowsky stain.